Lisilohoshiwa, lile neno lako lililo halisi, likiwa na nguvu yako na uweza wako wa ajabu, likiwa na likitimiza lile kusudi la neno lako Bwana. Tunakataa kukaa katika mazoea yote, tunaruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo, uwepo wa Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati sasa wa Roho wa Bwana kujidhihirisha, ni wakati wa sasa Bwana kuturudisha Roho wako Mtakatifu, Roho yako Yesu Kristo, Roho kama neno lako lilivyosema katika kitabu hiki cha neno lako Yesu Kristo katika Injili ya Yohana inapoeleza uwezo wako ya kwamba yeye atakutukuza Bwana, yeye atatupasha habari. Yesu amesema kwamba hatasema shauri lake mwenyewe, yale yote atakayosikia atanena, mambo yote yajayo atatupasha habari yake. Yeye atakutukuza Bwana kwa kuwa atatoa katika leo yako na kutupasha, na yote aliyonayo Baba ni ya kwako Yesu Kristo. Na alisema ya kwamba atatoa katika yake na kutupasha habari. Hivyo tunaruhusu uwepo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo, Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo, Roho wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha uwepo wako, tunakaribisha uwepo wako. Holy Spirit, join us in this session. Holy Spirit, in this worship, we need you, the Holy Spirit, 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Holy Ghost, join us in this session. Katika ukuu wako na uweza, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho wa Bwana, karibu Roho Mtakatifu. Sema, usikae kimya, fungua kinywa chako, acha kukaa kunisikiliza. Fungua kinywa chako, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako pale ulipo. Fungua, mwambie karibu ndani yangu. Karibu mahali ulipo, sema, sema, acha kukaa kimya, acha kukutizama tu. Fungua kinywa chako pale ulipo, fungua kinywa chako, mkaribishe Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako, ndani ya ibada hii. Mkaribishe Roho wa Bwana. Endelea kusema, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Acha kukaa kimya, acha kukaa kimya. Omba, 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 mwambie Roho Mtakatifu nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Roho Mtakatifu ndio msaada wa kweli. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, mwambie aingie kwako sasa. Mpe nafasi ya kwanza, mpe nafasi ya kwanza kuliko roho nyingine. Mpe nafasi ya kwanza, mpe nafasi ya kwanza. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Mpe nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu, sio roho nyingine. Mwambie Roho wa Bwana, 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 mwambie Roho Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yako, maisha yako. Mpe nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu. Roho zingine zote hazina nafasi tena, usizipe nafasi zingine. Hizo roho zingine ziwe mbali na wewe, hizo roho zingine ziwe mbali na wewe. Karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu, karibisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu na udhihirisho wa nguvu zake, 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 na udhihirisho wa nguvu zake. Mahali ulipo sasa, mahali uliko popote katika sayari hii dunia, mahali popote ulipo katika ulimwengu huu, nakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu, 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 nakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu, nakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu, nakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu, nakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza kuketi. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Amen. Nasoma kwa msaada wa Bwana neno lake na kwa msaada huyo huyo Roho Mtakatifu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, na watu hukusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo ndivyo utukuzwa Baba yangu, kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Tunapaswa kuwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tunaweza kuwa wanafunzi wake kwa kukaa katika neno lake. Kukaa katika neno lake maana yake ni kuishi sawa na neno lake, na neno lake ni yeye mwenyewe. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima, Yohana 14:6. Nje ya Kristo ni kutafuta maangamivu, ni kupotea. Sijui kama unaelewa. Nje ya Bwana Yesu Kristo ni kutafuta kuangamia. Kwa hiyo Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kweli na huo uzima. Yeye ndiye tunapaswa kumfuata. Si kama inaeleweka. Anasema yeye amejitambulisha kama zabibu, mzabibu wa kweli. Kwa wanaofahamu mzabibu, amejitambulisha na huo mmea. Akasema baba yake ndiye mkulima, anayelima lile shamba ni Baba Mungu, na sisi ni matawi kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama si, unajua, labda niseme tu kwa mfano, kama mimi ni tawi la mzabibu, lazima nizae zabibu, siwezi kuzaa zambarau. Kwa hiyo lazima nizae kile ambacho kinafanana na ule mmea. Kikizaliwa kingine hapo kinaitwa hicho ni uharibifu. Kwa hiyo inakupasa kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu amesema yeye ni mzabibu na baba yake ni mkulima, kwa hiyo tunapaswa kuzaa zabibu, si ndio mzee Msafiri? Huwezi kuzaa parachichi kwenye mzabibu, utakuwa uso mzabibu. Huwezi kuzaa zambarau, lazima uzae nini? Zabibu. Kajieleza hapa Kristo. Kwa hiyo ili tufanane na Kristo lazima tuwe ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukitokea mzabibu pori hapo unajulikana wewe ni mzabibu pori, lakini unatakiwa uwe mzabibu halisi. Anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Analisafisha ili lizae zaidi. Kuzaa maana yake nini? Ni kuonesha matunda ya kile ambacho kinafanana huo mzabibu. Yesu ndiyo mzabibu. Kwa hiyo hali ya kuonekana kwa Kristo kwako ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilitembelea ofisini kwa mke wangu pale dokta. Kulikuwa kuna wageni walikuwa wanasema wanafika, wanahitaji huduma ya kitabibu na ya ziada ya kiroho na watu wa imani nyingine. Nikasema sawa, nikapanga nao ratiba vizuri, wakatangulia kufika, wakawa wamefika, wakamwambia haina shida, nimeshaweka mazingira hapo muwe sawa. Baadaye nikafika nikakutana nao. Shida ya macho, nikawaambia kwanza wapimwe katika taaluma ya kisayansi, ya kitabibu, tugundue kweli kuna shida ya kawaida ambayo inahitaji tiba ya kawaida. Akapima daktari pale, mke wangu akahakikisha kwamba hakuna chochote kinachoonyesha kwamba hii ni tatizo la anahitaji tiba za kisayansi. Hakuna tatizo. Kila akaangalia aone matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na familia ile ilisema tunakusikiliza, kwa sababu tangu mwaka jana tulikuwa tunakutafuta ili utusaidie kuhusiana na watoto wetu, tunaona kuna shida zaidi ya macho. Kwa hiyo nikatii kwamba nikafika pale, nikamwangalia, nikamsikiliza yule aliyekuwa na shida hiyo macho. Nikamwambia kuna lingine naona kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna ulimwengu wa roho wa mwili na ulimwengu wa kiroho wa giza. Ulimwengu wa roho wa giza ndio unaofanya hii hali ya huyu kuwa nayo matatizo. Nikaanza kuhakiki na mimi katika hali ya Kiroho, ili tatizo linatokea wapi na jinsi gani kuweza kulitatua. Na nikamwomba Roho anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya dakika chache Roho wa Mungu akaniambia cha kufanya. Sasa ukitaka kujua unaongozwa na Roho, unisikilize vizuri. Tukakaa mimi na yule ambaye ana shida ya macho. Kwa hiyo tulichokifanya, nikaanza kumwambia tu niangalie mimi, lakini ukiwa umefumba macho yako. Yaani uso wake ugeukane na uso wangu, tuangaliane. Alikuwa ni binti, yuko form kidato cha tatu. Nikamwambia tuangaliane mimi na wewe, lakini wewe ufumbe macho yako ila uniangalie mimi. Uso wako na uso wangu uzikutane ikiwa umefunga macho. Sikuweka mkono, sikupaka mafuta, sikutumia chumvi wala sukari. Nikamwambia niangalie tu. Kwa hiyo akaniangalia, haikuchukua hata dakika 5, akaanza kutoka machozi na kulia na kuanza kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga kelele sana. Sasa nikasema kwa sababu mazingira pale ni hospitali, nikaona kama itasumbua na wagonjwa wengine, nikawa naamuru roho, hizo kelele zako sizitaki. Wewe ni nani? Hataki kusema. Wewe ni nani? Hataki kusema. Unafanya nini kwenye huu mwili? Hataki kusema. Lakini mwisho nikamwambia wewe unaitwa fulani. Nikasema nachokiona ndani, wewe ni jini linalojulikana kwa jina la Sharif. Nataka hilo litoke huko ndani. Baadaye alikubali kwamba ndiye, na aliyekutuma akamtaja. Ni sehemu za kifamilia zikasema tumefunga kila kitu chake, macho hawezi kuona, umefunga pia kuhusiana na akili yake wamechukua, kwa hiyo asingeweza kufanya vitu vizuri hata shuleni na nini kwenye maisha yake. Na tunaangalia kwamba ni roho zile zinasema ni za kifamilia. Kwa hiyo moto ukazidi kuangalia na kusema, mwisho akaja tukaona na kutoka kwenye kiti anaenda chini, tukamweka pembeni, tukamlaza mahali pale apumzike ili tuendelee kuomba, lakini bado nguvu ilikuwa inatembea ndani yake, na adui akajitapa kwamba mimi simwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikacheka kidogo, sema nikanamwambia sasa wewe kama mimi sikuwezi, mimi na wewe tulikuwa tumekaa kwenye kiti na mimi nimekaa kwenye kiti changu, nani yuko kwenye kiti, nani yuko chini? Wewe mbona uko chini unagalagala? Nani ambaye hamwezi mwenzie? Kwa hiyo unaona wewe uko chini unagalagala, mimi nimekaa kwenye kiti. Kwa hiyo nimekaa kwenye kiti mimi nina mamlaka, wewe uko chini huna nguvu tena. Tukaongea naye zile roho zikawa zinasema hapana, hapana. Nikamwambia uniwezi, mimi maana nashika mikono, kama unashika mikono ya nani? Akaachia. Karuhusu malaika, sema malaika ni anacheka. Unajua malaika usipomtaja wa aina gani, mapepo yanacheka na shetani anaona unatania tu. Akienda Gabriel anamwambia huyu mtu wa salamu tu. Lazima ujue malaika aina gani unamtuma pale. Kama namruhusu Mikaeli akushughulikie. Mikaeli na jeshi lake tosha likaanza kushughulika naye. Malaika wa vita. Kazidi kuomba pale pale, nikasema sikiliza. Sasa nataka nikwambie hivi. Wewe unasema uniogope mimi. Baba yako ambaye ni Lucifer na shetani ananifahamu na anaogopa kile nilicho. Yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyo Lucifer. Bwana wa majeshi, Simba wa kabila Yuda, anaishi ndani yangu. Kwa hiyo nikamweleza, tunahojiana hivyo, tunahojiana hivyo. Alafu nikamwambia vyote ambavyo uliweka kwenye huyu mwili wa binti vitoe, ulivyovimezesha. Akaanza kutapika. Katapika vilivyokuwa ndani. Baadaye nikasema rudisha kila ulichoiba kwenye maisha yake. Kwa hiyo akaanza kurudisha, ila kimoja akagoma. Akasema hiki sitarudisha. Nikasema ni nini hutaki kurudisha? Akili yake. Nikasema hii utarudisha pia. Kwa hiyo tukazidi kuomba, nikazidi kuomba na kumwambia na kumwamuru rudisha ufahamu wake, rudisha kila kitu chako ulichochukua. Akasema narudisha vyote, lakini kuna wadogo zake, kuna huyu na huyu. Akaanza kunitajia, sirudishi. Huyu wa mwisho sirudishi, ana akili sana nimechukua. Nikasema wanarudisha wote hata kama hawapo hapa, kwa sababu alikuwepo yuko mmoja, wengine hawakuwepo pale. Nikasema wote unarudisha vya kwao. Mpaka akasema alikotoka kwenye asili ya kijiji alichotoka na mji alikotoka. Nikasema bado utarudisha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inaeleza hapa, mimi ni tawi tu la mzabibu wa Kristo. Kwa hiyo kupitia kujitambua kwamba ni tawi ya Yesu Kristo, ninazaa kwa kuwaleta wengine kwa Kristo. Ninasababisha nguvu ile ambayo iko ndani ya Kristo kutenda kazi. Mahali ambapo alikuwa aje Kristo Yesu, kuhani halisi ndio anafanya. Wewe ukimwamini Yesu Kristo pia unaweza kutumika kufanya kile ambacho alitakiwa afanye Yesu Kristo, anafanya kupitia wewe. Usipozaa anakuondoa kwenye mfalme yake, kwenye ufalme wake.
Kwa hiyo baadaye akafunguka, akakaa vizuri, nikaanza kumhakiki mimi mwenyewe, nikawa daktari, nikamwambia angalia pale unaweza kusoma. Akaanza kusoma hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasema tayari. Nikamwambia daktari, hebu hakiki kwa mitambo yako sasa. Daktari akaingia kwenye vifaa vyake akapima. Cha ajabu ni kwamba akaonekana tayari ni mzima kwa jina la Yesu, ameweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mimi ni tawi tu. Kwa hiyo kwenye mzabibu hakuna tawi moja, kuna matawi mengi. Kwa hiyo wewe kama hujajijua ni sehemu gani na hujafanya kazi, utakuja kudaiwa. Na Kristo karibu anarudi, akute kila mtu amefanya kazi aliyompa. Kila mtu amepewa nani? Mraba wake. Mimi nilifanya, nikamaliza, nikamwambia waende nyumbani, alafu nikamwambia leo wakiweza waje sasa kwenye ibada ili tufanye kwa undani zaidi kama kuna vitu vimebaki, na ile timu iliyotajwa nyingine nyumbani iletwe. Bahati nzuri baba yake akasema nitawatuma wote waje ili wafunguliwe. Hakuna cha dini hapa, tutafuta ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Kristo akavunja mipaka ya kidhehebu na kidini. Amen. Tunaamini kabisa kwamba leo hata wakifanikiwa kuja atawafungua na kuwatendea mambo makubwa zaidi, na utukufu wake mimi sitagusa, bali ni Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini pia nilifurahi kwa kwamba Yesu alijitwalia utukufu kwa kufanya lile jambo. Ukweli kabisa hata sikusikia nichukue si maandiko nisome sehemu fulani au kumwekea mikono. Nilikuwa namwangalia tu uso. Nguvu ilikuwa inatembea yenyewe automatic. Mamlaka na kujitambua ni nani. Akasema unaniunguza wewe, si unani unaangalia, nikamwambia mimi mbona sifanyi chochote, mimi nakuangalia tu kwenye uso. Yaani yeye kafumba macho analia yeye. Nguvu ya Kristo inayotembea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine watauliza mbona huku hatuzioni? Galilaya anakokaa Yesu, kama alitenda miujiza tafuta kwenye Biblia ni mingapi? Nyumbani nabii haheshimiki. Kishamzoea nabii haina shida. Si nyumbani pale mzee Msafiri anafuga mbwa, wale mbwa wakifika wakimwona yeye wanatikisa mkia tu, kwa sababu ni wanamfahamu, anawapa msosi. Lakini akija mtu mwingine tofauti, shughuli anayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Tafsiri yake ni kwamba pasipo na kukaa ndani ya Kristo nisingeweza kutumika kumfungua yule binti, kwa sababu kulikuwa kuna ushirika kati ya mimi na Bwana Yesu Kristo ndani yangu, naye akanipa kibali cha kumfungua, alafu sio kwa utaratibu ule ule ambao umeukariri maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali alikuwa anapiga kelele nikaona inawasumbua wagonjwa wengine waliokuja pale kutibiwa, nikamwambia, nikakifunga kile kinywa, nafunga hicho kinywa usipige kelele au guulie humo ndani kwa ndani. Na ikawa hivyo pia. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yake mdogo alikuwa ameambatana naye, akawa anashangaa hii kitu namna gani. Na mimi nikawa natazama tu kama naenda kumwambie kwamba Bwana amefanya, sio mimi. Kwa hiyo wakasema leo watakuja kwenye ibada ya saa 4 kule jijini Dar es Salaam, ikiwa Bwana atawawezesha. Mungu awasaidie. Amen. Na hatuko kutangaza majina yetu, bali jina la mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wetu Yesu Kristo anayetenda mambo makubwa kuliko tunayoomba, mambo makubwa kuliko tunayowaza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba pasipo Yesu Kristo hatuwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufanya neno lolote. Zipo kazi ambazo Kristo amefanya, kuna zingine watu hawajathubutu kuzifanya, lakini tunapaswa kuhakiki kwamba zote zinapaswa kufanyika kabla hajaja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matendo makubwa sana napenda nizungumze leo. Kama tunaweza kuomba vile mtu akafunguka dakika chache. Sasa kwa nini tusiombe mtu ambaye mfupa umevunjika alafu ukaunga pale pale?
Kuna mtu amekuja jicho limepofuka alioni, kwa nini nisiombe lile jicho likaumbwa upya afu akaona? Pale sayansi imesema hapa hakuna jicho tena, hakuna kuona tena. Alafu nasema okay, nataka ile jicho lione, sio chongo tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ile nguvu ambayo imeweza kufungua yale matatizo mengine, kwa nini siweze kuponya jicho likawa kipofu akaona, au chongo akawa na macho yote mawili? Tena atasema fanya zoezi kwa yule mbwa wetu pale nyumbani ana jicho moja. Fanya zoezi pale baba, mwambie yule mbwa jicho moja lirudi. Labda ndio maana Mungu ameruhusu. Sasa akirudi si mtafanyaje? Tukiomba Afrika rudi si mtakimbia mimi, si wengine watakimbia. Tumisha haiwezekani. Fanya mazoezi. Madaktari wanafanya mazoezi kwenye kufanya upasuaji wa vyura, panya, sasa fanya mazoezi kwenye mbwa. Nataka jicho lirudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna mahali mtu asikia huyu amekufa, tunazika. Kila mtu amekufa kweli. Wachawi mbona wanatucheka, wanasema tumechukua watu wao, tunaenda tunamtesa, tuko naye kule. Na kanisa lifikiri kuomba. Nasema tu Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana yupi mnayemsingizia? Tunaweka mipaka ya kuomba. Kwa sababu amesema tunafanya kwa neno lake, na kwa sababu yuko ndani yetu, hatupaswi kuogopa. Tunapaswa kuomba yote, hata ambaye ameshindikana kisayansi, ili Mungu atoe utukufu. Kabisa inawezekana. Sita, anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu kusanya na kuitupa motoni yakateketea. Tafsiri yake ni kwamba mtu yeyote atakayekataa kulifuata neno la Kristo, kuishi maisha yanayompendeza Bwana Yesu Kristo, hutupwa nje. Hautajua umetupwa nje, utakuja kugundua wakati mwingine muda umeshaisha. Itokee neema tu ujitambue kwamba umetupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Saba, anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo ni kwamba lolote, jambo lolote ambalo utaomba ukikaa ndani ya Bwana Yesu Kristo litatendeka. Hali yote hata hiyo unayoipitia wewe ngumu kiasi cha kushika kichwa, kama una kipanda cha uso, kuna kipanda nini, kipanda uso, hilo pia anaweza kulitatua hilo. So unalifikiria kwamba haliwezekani, Yesu anaweza kulihudumia hilo. Tatizo unataka kufanya kwa nguvu zako na kwa akili zako, huwezi. Tatizo unataka kuangalia wanadamu, huwezi. Yaani kikubwa hapa ni kusema okay, Yesu, nimeamua kukaa ndani yako na wewe kaa ndani yangu, nakuletea huu mzigo, hili jambo ulisaidie. Anafanya. Anafanya ili mataifa wajue ni wewe umefanya. Bwana anafanya na hakuna jambo gumu kwake. Kibinadamu imeshindikana, kimashauri ya dunia imeshindikana, kisayansi imeshindikana, kielimu imeshindikana, na kimila, kidesturi na tamaduni zimeshindikana, lakini kwa neno lake yeye anafanya. Bwana mbinguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sawa. 18 anasemaje? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Kwa hiyo jina pekee linaloweza kukuokoa sio dhehebu lako, sio dini yako, sio mila desturi, sio ukoo wako, sio kabila lako, sio elimu yako, sio kiongozi wako wa dunia hii. Jina la Yesu Kristo lipe nafasi ya kwanza katika maisha yako yote. Mimi katika maeneo ambayo ninajipendekeza sana ni hapo tu. Yaani hata nikutane na the Mount Kilimanjaro ama the Mount Everest, mlima kikubwa gumu kiasi hapo, natazama nasema Kristo, kwa mazoezi ambayo amenipa hapa mimi napita tu. Yaani kwa mazoezi ambayo Kristo amenipa mimi napandisha hapa. Amen. Hapa mimi napita.
Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri namtumikia Mungu kwa njaa. Mimi namtumikia Yesu kwa sababu nafahamu kwamba yeye ndio kila kitu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hajawahi kunipungukia, hajawahi kuniacha katika maisha yangu. Haijalishi napita kwenye eneo gani. Bwana Yesu asifiwe. Tunanasa, tunaanguka, tunanyanyuka, tunasema hapana, sitaki kugaragazwa hapo chini. Mtu mmoja alipita kwenye mtaa fulani mashuhuri, anapenda kuvaa suti na anapendeza. Bahati mbaya akapita sehemu akakanyaga ndizi, ganda la ndizi, akateleza, akaanguka kwenye matope. Alipodondoka pale na vitu vyake alivyobeba mkononi vikaanguka na simu yake na kila kitu. Alipoangalia akakuta watu wanamtizama. Alipoona watu wanamwangalia akajigaragaza mara 10 zaidi pale chini ili aonekane kama labda amelewa afu ajifanya kalewa. Wakasema tangu watu wakamtizama, watu wakasema huyu hata siku moja hatujawahi kumuona anakunywa pombe na hata leo hajalewa. Sasa anajichafua hivi maana yake nini? Ili aonekane kama kavurugwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi nikianguka kama vile nanyanyuka afu natazama naambia asante niliangukia hapa, kumbe ni ganda la ndizi tu. Wewe ganda la ndizi kama ulitumwa na shetani umeshindwa, alafu najipangusa kidogo naendelea zangu. Unaona tofauti? Unaonea watu wa haya. Tengeneza. Sio kujimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa kadri unapopitia jambo gumu, wewe umebeba mambo makubwa ya thamani mbele za Mungu. Ndio. Yaani unaambia shetani, hii na hii nampa Bwana, atanisaidia, atanivusha. Ndio, atakuvusha kweli. Anaweza kukuvusha. Usitafute mtu akuvushe. Usitumie nguvu zako za mwili na akili yako. Hapa sema navuka. Hiki ni kiwango chako, saizi yako, utavuka. Atakuvusha. Yesu anaweza kukuvusha mahali ambapo hapavukiki. Wana wa Israeli walifika mahali wakasema, hey, Farao huyo na farasi wake anakuja kutufuata. Kule mbele kuna bahari, tangu tuzaliwa hatujawahi kuogelea. Moja. Lakini hata kama tunaweza kuogelea, tunaogeleaje na mizigo yetu na ng'ombe na mbuzi na kondoo? Tunaogeleaje na mizigo yetu na dhahabu? Tunaogelea vipi na watoto wetu? Na wengine ni wazee wamejichokea, tunayo gari. Tunawezaje kuogelea? Tunawezaje? Mwingine akasema hatuna boti, hatuna mtumbwi, hatuna merikebu, tunapitaje hapa? Sasa kikabaka Musa, umeona kwani kule hakuna makaburi? Wanaanza kulaumu kiongozi. Kwa nini uleta huku tufie huku? Tulikwambia tubaki kule kule tuteseke tu na Farao kuliko kuja kufa kwenye bahari hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, una nini? Hiyo fimbo piga kwenye hayo maji. Pita hapo. Akapiga bahari ikajigawa, watu wakapita. Na siamini kwamba walikubali kupita. Kwanza walimwangalia Musa, hebu tangulia mwenzetu. Unaweza ukaingia tukabaki humo. Kwa hiyo Musa ikabidi aingie. Kuna mahali kiongozi unatakiwa utangulie kwanza. Wewe ambao umepata ufunuo wa jambo hilo gumu unatakiwa ndio usubutu kwanza. Ndio nataka kuamini hili. Kwa hili nafanya. Napita hapa kwa jina la Yesu. Alafu watakufuata wengine. Bwana Yesu asifiwe. Farao na jeshi lake wakasubutu nao kufuata, kumbe walikuwa hawakujua ile ni tego. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingia na wakapotea pale. Kwa hiyo mahali pasipowezekana Yesu anaweza kufanya njia. Na nikwambie mahali popote utakapopita kwenye maisha yako utakuta hapa kumeandikwa no entry, hakuna kuingia, hakuna kutokea, hakuna njia. Ujue una kitu cha thamani. Alafu mwambie Yesu, hapa mimi napita. Hapa mimi navuka. Ili mimi nalitatua. Yesu unanivusha hapa. Si unakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yako. Kwani yule tunga aliandika Zaburi 23 alikuwa amelala? Alikutana na vitu akaandika ile Zaburi 23. Unaijua? Utakao moja kati ya Zaburi ambayo wengine tuliweka kichwani ikawa inaisha yenyewe hata bila kusoma Biblia tunaiona Zaburi 23. Unafikiri aliandika kwa nini? Alipita mahali, aliona. Wewe uliye kujua kilichoandikwa pale? Usifikiri tu imeandikwa tu pale. Huyo mtu kapita. Amepita mahali mpaka akasemaje? Kwa sababu yeye kama unasema ni Daudi, yeye Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, anachunga nini, kondoo wa baba yake. Lakini hapa anasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu. Sio yeye alikuwa anapambana na dubu. Sio yeye alikuwa anapambana na simba kule porini. Alikuwa anapambana na simba na dubu ni Bwana. Kwa sababu tulimuona Daudi ni kama hivi yule mama, yule dada, yule binti amefunguliwa macho pale, wakifikiri ni Alisa ndio amemfungua, ni Kristo. Yeye amemponya Kristo. Na mimi naona bado kuna mengi makubwa ambayo Yesu atafanya tukimwamini. Si unaona hapa sasa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakuna kupungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, si ndio? Kando ya maji ya utulivu ni Uniongoza. Huyu ni Bwana. Kwa hiyo yani ukimtegemea katika hali yote ngumu unaweza kupitia, Yesu atakutetea. Pale unapofika mahali umekata tamaa, sema uniuishe nafsi yangu, uniuishe nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki na kwa ajili ya jina lake. Katika njia za haki, lazima utembee kwenye misingi nini ya haki. Bila hapo umuone Yesu. Yesu akae kwenye udhalimu. Alafu anasemaje? Naam, nijapopita katika bonde, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kumbe kuna mahali unaweza ukapita, kuna bonde la mauti, the valley of death, you may pass there. Unapita pale, unaona kabisa hivyo, unafikiri unafika mahali unakuta kichwa cha mtu kimebaki, huyu alikufa muda mfupi uliopita. Unafika mahali unakuta kuna mwanamke mjamzito amekufa, alafu kuna mtoto mchanga ananyonya titi la mama yake, anajua mama baba yuko hai. Alafu unaambiwa unapopita hapa ndio uende kule unakotaka kwenda, kule ndio kuna uzima, lazima upite hapa katikati ya waliokufa. Alafu kuna mmoja naona kwenye mtandao sasa hivi ulikuwa anatengeneza, ila mimi sijui kule nini, ni Kongo nadhani kama sikosei. Familia yuko juu ya mamba mkubwa, wanavuka mto na mizigo yao, baba mama na watoto. Alafu wote wamekaa kimya, hawavushe mto, na huko pembeni kuna mamamba wengine ndio wanaokoa maisha yao, wanaenda ng'ambo. Yaani mamba kaamua kuwaokoa maisha yao, na wanajua mamba ya mwanadamu ni kitoweo, si ndio? Utapanda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Yaani ngoja niseme kitu kizuri. Nataka nikusaidia unanisikiliza na kufuatia mahali popote duniani. Kwenye matatizo na tufani, ukiwa ndani ya Kristo, usizani uko peke yako kwenye ile vita. Yaani Yesu yuko na wewe. Hajakwambia hautapitia matatizo, anasema hujapopita. Sasa watu watafuta kupita nje hapo. Hujapopita. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mcheza filamu mmoja alipokuwa angani kwenye safari zake kwenye ndege, rubani wa ndege na wahudumu kwenye ndege wakaanza kutangaza kwamba hali ya usalama huko angani si nzuri, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo ninaomba kila abiria aombe kwa dua yake ili tuweze kutua salama. Kando ya yule rubani, kando ya wale abiria waliokuwa mle abiria, yule mcheza filamu ambaye alikuwa anaigiza nafasi ya tabibu ama daktari kwenye sinema zake mpaka kuonekana naye ni daktari kweli, lakini kumbe ni mwigizaji. Kulikuwa kuna binti mwanamke mmoja amekaa hapo pembeni. Alafu akamwona yuko kawaida tu anasoma kitabu. Akamwambia, hujasikia imetangazwa kila mtu aombe kwa imani yake, hali ya ndege si salama? Akasema sina wasiwasi kwa sababu najua daktari uko pembeni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akabaki akamwangalia tu. Akasema tumeambiwa kila mtu aombe kwa imani yake. Naona wewe unazidi kusoma tu novel tu, lakini vitabu vya hadithi usikii kama kuna hali ya hatari. Kaambia ni wasiwasi gani kati ya daktari huko pembeni yangu hapo? Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akamwambia mimi mwenyewe naigizaga tu sinema. Mimi wala sijui hata daktari unakaa. Hapo ndo mtu anaweza akachanganyikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mwigizaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu amesema nipo pamoja nawe. Tena ungejua wakati unapita kwenye jambo gumu ndio unaimba na kuimba kama watoto. Tulipokuwa watoto tukikutana jambo gumu tunalia. Baada ya kulia tunaona machozi hayatoshi, naimba nyimbo. Ukishaimba wimbo yale machozi yamekauka. Mtoto anapata shida hapo anaimba.
Ukiimba unapona. Na sisi ambao tunafahamu mambo ya sanaa, wanamuziki na waimbaji wazuri duniani ni watu ambao walipita kwenye mateso kweli. Ukimsikia mtu anaimba vizuri usimsifie tu, mwenzako muulize historia ya maisha yake alikotoka, atakwambia, ndio utajua kwa nini anajua kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo hata kuzaliwa kwake ni muujiza. Unajua bwana, jamaa anajua kuimba. Si unajua watu na mfano mtu wa Kongo au Afrika Kusini, nani anaweza si unajua unajulikana unajua kuimba sana. Watu wa Jamhuri ya Kongo, waulize mateso wanayopitia. Haya wanaoimba kutoka South Africa. Watu wameteseka miaka mingapi wale? Leo ndio waimbaji wazuri. Wanaimba kwa sababu gani? Yaani yale mateso yamewafanya hivyo. Na katika dunia waimbaji wazuri wote wametoka Afrika. Kwa nini walitoka nchi nyingi za Afrika? Walipita kwenye mateso sana. Makundi hayo walipita kwenye mateso sana. Kwa hiyo katika kujifariji wakawa wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia lakini haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli nao ni waimbaji wazuri, walipita kwenye mateso na wakaimba sana, waliimba sana, ni waimbaji wazuri pia. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia utaona wanaimba vizuri kwa sababu walipita kwenye mateso sana. Zaburi ya 137 ukiangalia pale utaona nasemaje? Zaburi ya 137 nasema 137 Zaburi. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie, na walituonea wakitaka furaha, tuimbe baadhi ya nyimbo za Sayuni. Zaburi ya ngapi? 137. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ee Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane na kakala kinywa changu nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Ee Bwana, wakumbuke wana wa Edom siku ya Yerusalemu waliosema, bomoeni, bomoeni hata misingini. Ee binti Babeli uliye karibu na kuangamia, heri atakayekupatiliza uliyetupatiliza sisi, heri yeye atakayewakamata wadogo wako na kuwaseta wao juu ya mwamba. Ee Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa wana wa Israeli pia walikuwa waimbaji wazuri, waliimba kwa sababu walipita kwenye torture. They were suffering, waliteseka. Kwa hiyo katika kujifariji waliimba. Kwa hiyo katika hilo jambo ambalo unalipitia kwako gumu kiasi gani, kumbuka imba na wewe, tengeneza ka wimbo kako. Hata tenzi namba 23, hebu tuimbe. Tenzi namba 23.
Salama, kweli salama, oh salama ni salama rohoni mwangu salama, salama, kweli salama ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanite, nitajipa moyo, kwani Kristo ona unyonge wangu wamekufa kwa roho yangu salama, kweli salama, rohoni mwangu ni salama, rohoni mwangu salama, kweli salama, rohoni mwangu, rohoni mwangu, dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa msalabani, wala laana yake salama ni mwangu salama, salama rohoni mwangu, rohoni mwangu salama, kweli salama rohoni mwangu, rohoni mwangu, katika Yesu Kristo aliye mzabibu wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tukiomba rehema na neema, kwa maana hapo mwanzo tulikuwa tumepandwa katika mzabibu mwitu, mzabibu pori, Mzabibu wa asili ya baba zetu, mzabibu ambao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti asili yake ni kuzaa mauti, asili yake ni uharibifu, na kwa sababu hiyo tukashindwa kuzaa. Na Mungu Mtakatifu, tunakuja kwako kwa toba katika damu ya Yesu Kristo, ukatutakase. Nasi tunakuja kwa neno lako ili kutoka katika asili ya baba zetu ambazo kwa hizo tulizaa uovu, tulizaa uharibifu, hatukuweza kuzaa matunda, hatukuweza kuzaa kwa jina la Yesu Kristo, hata tukakatwa na kutupwa, tukakanyagwa. Lakini sasa tunainuka tena na kurejea kwako Yesu Kristo uliye mzabibu mwema, kwa jina la Yesu Kristo uliye mzabibu wa kweli, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mwenye nguvu, ukatupande hapo kwa jina la Yesu, tukazae hapo kwa jina la Yesu, tukaongezeke hapo kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Neema yako isitupungukie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatuwezi kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa akili zetu, hatuwezi kwa mazoea, hatuwezi kwa fahamu zetu. Uko Bwana mabwana unayesema tukiomba wewe unakufanya kwa uweza wako, kwa neema yako. Siku ya leo tunakuja kwa upya kwa jina la Yesu, ukatusamehe kwa vile ambavyo tulizaa visivyofaa, tulizaa uharibifu, tulizaa machukizo, tulizaa uovu kwa jina la Yesu. Na kwa uovu huo Bwana ukatukata na kuteketea, tukakanyagwa kwa jina la Yesu. Tulitupwa njiani, waliopita pia walitukanyaga kwa sababu ya asili zetu. Lakini sasa Yesu Kristo ndiye asili ya mema yote, kwa jina la Yesu Kristo ndiye asili ya uzima, ndiye asili ya amani, ndiye asili ya baraka, ndiye asili ya hiyo nuru, ndiye asili ya haki, ndiye asili ya nguvu zote na mema yote. Tunakuja kwako ili kupandwa katika Yesu Kristo, mzabibu wa kweli, katika jina la Yesu, mzabibu katika jina la Yesu, ambaye Baba mwenyewe ndiye mkulima mwenyewe. Kwa jina la Yesu tunakuja kwa upya, tunajiachilia kwa upya na watoto wetu, familia zetu, watu wetu, kwa jina la Yesu. E Bwana mabwana, e Mfalme wa ufalme, tunajiachilia kwako mwenye uweza wote, mamlaka yako, tunaomba utujalie kupandwa upya katika mzabibu wa kweli kwa jina la Yesu, katika mzabibu ambao kwa huo tuweze kuzaa matunda kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tukijulishwa yote na Roho Mtakatifu, yeye anayetujulisha yaliyo ya kweli, yanayotoka kwa Baba, yanayotoka kwa Mwana. Katika hayo tunajua yaliyo mapenzi yako, tunajua katika hekima na ufahamu na kuwezeshwa kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo, matunda ambayo yanakaa, matunda hayo kwa jina la Yesu yanayompa Baba wa mbinguni utukufu, matunda hayo ambayo katika hayo tukiomba Mungu anafanya, kwa kuwa yeye ndiye anayetukuzwa katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, tusaidie, tujulishe, tuongoze, tuwezeshe, tupe neema na nguvu mpya, hekima na ufahamu katika yote ambayo yanatoka kwa Baba, katika yote ambayo jinsi ya kukaa katika huo mzabibu, katika jina la Yesu Kristo. Tutie na nguvu katika jina la Yesu. Nguvu zako zituwezeshe kuanzia sasa, nguvu ya kuzaa kwa jina la Yesu, nguvu ya kuzaa, nguvu ya kuzaa matunda, matunda mema, nguvu ya kuzaa matunda na matunda hao yanakaa kwa jina la Yesu. Tunakataa kuzaa mapooza kwa jina la Yesu. Tunakataa kuzaa kufa kufa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Roho ya kuzaa mapooza tunaisambaratisha kwa upanga wa Roho Mtakatifu, panga wa moto kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapite kwenye tumbo la kuzaa matunda mema. Damu ya Yesu ikapite kusafisha, kutakasa, na neema ya kuzaa ikawe juu ya kila mmoja. Nguvu ya kuzaa, uwezo wa kuzaa matunda mema, matunda yanayokaa kwa jina la Yesu, matunda ambayo yanampa Mungu Baba utukufu wote, heshima zote na sifa zote.
Kuanzia sasa tunapokea hiyo neema, tunapokea uweza, tunarudisha heshima, tunarudisha sifa, tunarudisha shukrani na nguvu na utukufu mbele za Mungu wetu, tukiamini katika jina la Yesu. Yote yamekuwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nikamwambia kaeni ndani, ingieni kwenye neti, kwa sababu nilifika nyumbani saa 12:04. Nikachukua ndoo nikaenda kuchota maji. Nikachota maji ndoo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Pale ambapo watu walikuwa wamekaa palipokuwa na shida pale nyumbani, kuna paka. Huyo paka mimi sijawahi kumuona, ni paka mkubwa sana. Nikamwambia toka kwa jina la Yesu mara tatu, hakutoka. Toka, alikuwa ananitolea macho, macho ni makali. Nikasema toka kwa damu ya Yesu. Akapenya kwenye visamvu, akaenda kwa jirani yangu pale. Mimi nikaachana naye, alipoondoka nikaenda zangu nikaendelea kuchota maji. Nimeendelea kuchota maji. Baadaye nikamuona kazunguka huku juu ya jiko, ameenda kukaa pale kwenye choo cha nje, kuna tofali amekaa hapo. Nikamwambia toka, hakutoka. Basi nikawa nimekaa tu. Saa 10 ilipofika nikasemaje, ngoja nitoe nguo hizi nje nianze kuzifua kwa sababu kesho ni Jumamosi, leo ni Jumamosi, nataka nifanye kazi zangu. Leo ni Ijumaa, nataka nifue hizi nguo, kesho nikiamka nisiwe na kazi nyingi, kwa sababu nataka nifanye kazi ili niwahi kwenda kwenye mkesha Jumamosi, niende nikalale kanisani kwa sababu na hali za mvua hizi. Basi nikiwa pale nje paka yule akarudi, amejia huku nyuma ya nyumba hivi kuna uchochoro, amejia kwenye nyumba hivi, anapita kwenye uchochoro. Nikageuka hivi nikamwona, nikamwambia toka, hakutoka, akaingia jikoni. Alipoingia jikoni nikachukua na kokoto pale nje, nikapiga hivi kwenye bati, kama aliruka hivi akarukia kwa nje. Basi nikaendelea kufua. Yule pale jirani akaniambiaje, Mama Febu, huyu paka tangu asubuhi anatishia watu hapa. Mimi asubuhi amekuja hapa nimemfukuza, toka hakutoka, badala yake akaenda kupanda kwenye dirisha akawa anamwangalia yule mwenye duka pale. Basi baadaye tukawa tu tumekaa, yule paka akazunguka tena, akazunguka hivi nyuma nyumba, akaenda kukaa pale kwenye tofali pale alipokuwa amekaa nyuma ya choo cha nje kile. Basi kama saa 2 hivi kasoro, nikawa nimetoka nimeenda pale dukani. Kuna mtoto akapita akaenda pale dukani kwanza. Yule baba akamuuliza, Kasimu, mbwa wako wapi? Akamwambia mbwa, ngoja niende kwa Amini, niende nikamuulize mbwa wako wapi. Akaenda yule mtoto, hakurudi muda ule ule. Ilipofika kama saa 2:30 hivi, yule mtoto akaja na yale mambwa. Nikiwa pale wakasema mbwa nani, paka yuko wapi? Nikasema angalieni juu ya jiko langu hapo, alikuwa hapo shambani hapo. Kweli wakaenda wakamkuta yule paka. Wakakimbizana naye, akaenda kwa jirani pale anaitwa Mama Bongo, pana mti wa mwembe. Akaenda kupanda juu ya mwembe. Juu ya mwembe wakamshusha na kokoto, shusha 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 shusha, mambo yapo chini, akashuka. Akarudi kule nyumbani pana mkwaju, akapanda juu ya mkwaju. Wakachukua tena kokoto, hakushuka, na mambo yapo chini ananguruma, mbwa ni watatu wanaunguruma, hakushuka. Wakaenda kuchukua mti mrefu kama huu hapa hivyo, mti mrefu huu. Wakawa yule baba pale gengeni kabisa, sasa ingie kati ya wasaidie, wakawa anamtoboa, anamtoboa, anamtoboa. Akawa ameshuka, karudi kule nyumbani, kaingia jikoni kwa mara nyingine. Basi wakamfuata. Mimi nimekaa tu pale, sizhubutu sasa kuenda, nimekaa tu kwa pale dukani. Nawauliza, jamani, huyo paka yupo huko jikoni? Wanasema yupo Mama Febu, mtoeni basi. Tunamtoboa hatoki. Basi tumekaa pale, nawaambia chukueni, kuna kuni mbichi nimekata hapo, chukueni mumtoboe nazo. Yupo Mama Febu amejibana huku pembeni, huku kwenye hili banda la chini amejibana huku pembeni. Kweli yupo? Yupo. Yule mama pale gengeni akainuka na simu kubwa na tocha, akasema Mama Febu twende na mimi niende nikamshuhudie, kwa sababu tangu asubuhi mume wangu ananiambia kuna paka mimi sijamuona. Tukatoka naye tukaenda pale. Yule mtoto akasema Mama Febu, hili banda linafunguka? Nikamwambia hili linafunguka, toa hilo bati. Akatoa tu hili bati kidogo, tunamuona paka huyo amekaa, yani kwanza amestarehe amekaa, kuna kuku analalia naye amekaa hapo pembeni yake. Nikamwambia achia hilo bati lianguke ili mambwa wamshambulie. Bati likaanguka, mambwa wamemshambulia hawakumpata, akapanda juu ya bati, bati la jiko. Bati la jiko kule wakamshusha, wakamshusha, hakutaka kushuka. Yule baba akamshusha, akashuka akaingia tena kule ambako mbwa hawezi kumkamata. Basi wakafanya tu fujo wa kumtoa, akarudi juu. Aliporudi juu kuna mabati mawili yameegeshana namna hii. Akapenya, akakaa chini ya bati, bati lingine lipo juu, akakaa chini ya bati. Yule baba alichokifanya Akachukua limti lile refu akawa anamsukuma, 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 anamsukuma. Sasa yule mama naye anamulika na tochi, tunamuona ananing'inia na miguu ya mbele na kichwa, akamsukuma, akamsukuma, akadondoka. Alipodondoka pale jikoni, mbwa akamshambulia. Mimi nikakaa kwenye tenki kule, mbwa wanamshambulia, wanapiga kelele, wanapiga kelele, nawauliza amemkamata? Amemkamata. Basi mpaka walipomaliza nikamwambia tayari, wakasema tayari. Basi nikasogea nikaangalia, wakasema Mama Febu si mbwa, paka tunauaga alafu tunawachomea mbwa, lakini huyu sio paka, ni jini. Tunaenda kumtupa, atuchomea hata mbwa wetu. Tunaomba kiroba tuweke kwenye kiroba tuende tukatupe. Nikawapa kiroba, wakalibeba wakachukua. Alafu kuna mama wa jirani walikuwa wanatuchungulia hivi, tunaposema huyu paka sio wa kawaida, yani tumejikusanya pale tunasema huyu paka sio paka, naye tukamwona hivi anatuchungulia sisi tunachokifanya pale nyumbani. Amina.
Amen. Bwana apewe sifa. Amen.
Mwingine.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyokutendea, usisahau kumshukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, maana kila neno lafaa sana katika maandiko. Naamini tu Mungu yupo pamoja nasi, yupo pamoja nami akiniongoza mchana hata usiku. Somo la leo limenifanania sana. Niko na majaribu sana, lakini Mungu ananiongoza.
Shika hii hapa.
Tena naona nitashinda zaidi ya kushinda.
Nipe hivi. Asante.
Naamini Mungu ananitetea kila kukicha. Najua sitatetereka bali nitakwenda mbele. Amina.